Wakitamba na Yanga Africans yao. E bana, kwanza umehudhuria hapa katika dimba la Chamazi ukishuhudia Yanga kimpa JKT goli 5-0. Nyinyi kama mashabiki wa Simba Sports Club mna neno gani kwa mtani?
Mimi kwanza natoa pongezi kwa sababu wao wamecheza mpira, wamepata matokeo. Ni jinsi gani kwamba mimi ni mtu wa mpira, lazima niwape pongezi kwa matokeo walioyapata.
Haiwaumizi nyinyi mashabiki wa Simba?
Of course, hapana, yule mtu anayechanga karata vizuri basi ndo anaweza kupata matokeo. Wao wamechanga karata vizuri, wamepata matokeo. Siwezi kwamba kusema tu kwamba mimi nije nizuie kwamba Yanga asipate matokeo. Watakapocheza vizuri wamepata matokeo, na mpira ni mchezo wa wazi, mpira wa miguu ni mchezo wa wazi. Kila mtu ameshuhudia Yanga alichocheza na ni kweli wamestahili kupata matokeo.
Kuna wakati Fiston Mayele taarifa zake za kuondoka zilitoka, mashabiki na wanachama wengi wa Simba mlifurahia, lakini baada yake sasa hivi imekuwa tofauti, Yanga inatoa vipigo vikubwa.
Utofauti upo. Yanga bado hawana striker. Yanga hawana striker na mfumo wa Gamondi ndo unasababisha Yanga waweze kupata matokeo. Kwa nini? Yanga wana midfield wengi, wanatembea. Ukiangalia jinsi gani timu inavyo flow, angalia beki huyu Yao Yao anakwenda kuscore. Angalia dogo huyu Kibabage anavyo flow, anakwenda kutoa assist Kibabage. Anakwenda kutoa assist, Nzengeli Max anacheza position yoyote pale. Yaani kama vile nywele ndani ya mwili wa binadamu. Kila eneo yupo. Kwa hiyo ni jinsi gani unaona kabisa anakwenda kuipa impact Yanga kuweza kupata matokeo. Mimi kwenye mechi ya leo, man of the match wangu ni Yao Yao.
Na nikikuuliza wewe, kikosi chako cha Simba na hiki cha Yanga tofauti yake nini?
Of course inaweza nikakwambia kwa sababu Yanga wanafaidika na mechi hadi mechi, wanatengeneza chemistry ya timu yao. Kwa nini Simba anakuwa ile kusema kwamba anaanza mashindano kwenye hatua ya pili inakwenda ina faida na hasara. Sasa hivi ndio tunaona hasara yake. Wakati huo Yanga anafaidika, aloanza mwanzo anafaidika kwa sababu anatengeneza fitness ya wachezaji wanapocheza mechi hadi mechi. Mpaka sasa hivi Yanga ameshacheza mechi 3 mfululizo, Simba bado tena za ushindani, Simba bado hajacheza. Kwa hiyo ni jinsi gani wachezaji wa Simba wanaathirika mpaka tarehe 15. Na kukumbusha nyuma tu kwenye mashindano ya kombe la shirikisho, Simba alikaa wiki nzima, walisafiri hapa kwenda Afrika Kusini kucheza na Kaizer Chiefs. Simba aliadhibiwa kule goli 4. Walikaa wiki nzima bila kupata mechi ya aina yoyote ndani ya ligi wala mechi ya kirafiki. Ina maana miili ya wachezaji ilikuwa haijapokea kwa muda. Kwa hiyo walivyokwenda kule waliadhibiwa mechi walifungwa goli 4 South Africa. Lakini kuja kurudi hapa mechi ya marudiano Simba walishinda goli 3. Ni kitu gani ambacho wao wachezaji wanatakiwa wakifanye kwa huu muda ambao wamepewa mapumziko? Ina maana uongozi wa Simba ulikuwa unatakiwa kuwapa wachezaji at least mechi za kirafiki ili kuwajenga wachezaji.
Umeonyesha hofu, pengine labda hiyo inaweza ikapelekea msifanye vizuri kwenye michuano ya kimataifa, kwa maana ligi ya mabingwa Afrika.
Inawezekana pia kwa sababu bila kutengeneza fitness za wachezaji, ukawachukua wachezaji wakakaa, hata wenyewe wataalamu, hata Gamondi nimeona leo amepost hicho kitu kwamba mapumziko yanawagharimu wachezaji, kwa sababu unapopumzika ndani ya siku 10 ikiwa unacheza mazoezi tu ukaenda ukakutana na mechi ya ushindani, kuna kitu huwezi kukiofa.
Na ukipewa nafasi ya upendeleo kwenye kikosi cha Young Africans, usajili mchezaji mmoja umpeleke Simba Sports Club, ungemsajili nani? Mbona umetabasamu sana hapo?
Unajua kuna vitu labda mchezaji unaweza ukamuona Yanga akaperform vizuri ukamleta Simba akafeli. Lakini kuna baadhi ya wachezaji mimi Yanga nawapenda.
Ungetamani aende Simba na Yanga?
Of course. Kwa mfano kama mtu kama Aziz Ki ni mchezaji mzuri, mzuri tena sana. Mtu kama Pacome unamuona ni kibamia, kuna vitu yani anafanana sana na mwanangu Chama. Kuna vitu yani anapoingia kwenye box ana utulivu na anatoa vitu ambavyo wewe mwenyewe unaweza ukasema da, kweli ni mchezaji. Na huyu dogo Yao Yao ni full back mzuri sana. Mimi mpaka leo hii sielewi, muda mwingine anacheza winga, anacheza beki. Siwezi kujua jinsi gani anavyocheza, anavyoipa matokeo Yanga. Kwa hiyo mimi nafurahi timu inavyo flow, unaiona kabisa kwamba timu inajituma na wachezaji wanajua ni nini timu inataka. Nimevaa logo ya timu yangu, basi niipambanie ili iweze kupata matokeo.
Mkikutana
Tukikutana ni habari nyingine. Tukikutana ni hiyo ni habari nyingine.
Simba na Yanga hiyo.
Na siku zote mechi ya Simba na Yanga huwa hakuna vitu ambavyo wewe unaweza ukaviona. Sana sana kunakuwa kuna makelele mengi. Ukitaka kuiona Yanga, ukitaka kuiona Simba, basi cheze na timu tofauti na Yanga na Simba. Yanga na Simba kuna vitu vingi sana vinatumika mle ndani. Kwa hiyo kunakuwa hakuna ufundi zaidi ya vitu tu nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Kwa hiyo mimi sipendelei sana tunakutana kwa sababu kanuni inataka tufanye hivi. Kwanza mimi kukutana na Simba na Yanga kuna vitu vingi, kwanza pressure, Tunaumia.
Kwa hiyo upendi kukutana mkutano.
Mimi sipendi kabisa yani Yanga Simba yani ni hiyo basi, kwa sababu kanuni zinatubana.
Ila wewe upendi kabisa hii mechi.
Yaani hivyo vitu kwa sipendi. Napenda tutumiane huku na huku, lakini sasa kanuni ya ila sasa huo basi tupigane kelele hivi, lakini kukutana wenyewe sisi pressure blaza.
Nyinyi wenyewe kwa wenyewe msikutane. Kucheza huyu acheza huku acheza huku.
Wewe angalia mechi ya Tanga ile. Yanga alitukamata sana midfield. Tulipoteana. Tulipoteana kabisa. Kwa mtu yeyote ambaye anajua mpira ili naloliongea lazima ani appreciate kwamba kiungo sisi Yanga walituzidi, na ndo kitu ambacho mimi namwamini sana engineer. Amejaribu kuangalia mpira wa kisasa, lazima timu iangalie Man City. Man City na jini tu pale mbele mmoja, lakini kuna watu wanamlisha yule jini, ni hatari. Kuna wapikaji pale hatari. Kwa hiyo ndo mfumo huu ambao Yanga wanatumia, wana viungo wengi. Angalia, kuna Mkude, pana Mauya, pana Aucho, pana Zingeli, pana Maxi yo, pana mtu anaitwa Pacome. Kwa ni wingi Aziz Ki. Kwa wote hao unaozungumzia, pana Skudo, pana huyu Morocco.
Na Skudu Makudubela.
Kwa wote hao ni viungo. Kuna huyu nani Faridi Musa, wote hao ni viungo wamejaa. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi unakuta Yanga wanafunga sana pasipokuwa na striker. Yanga hawana striker sasa hivi. Yule Konkoni mimi nahisi pale wamepigwa.
Sawa.
Lakini Yanga sasa hivi anakufunga mtu yoyote. Hadi beki sasa hivi leo amepiga goli mbili, beki full back ya kulia kapiga goli mbili. Wewe unaona jinsi gani Yanga wanavyokuweza kudominate, wanakaa na mpira position juu. Hiyo ndo mpira wa kisasa. Iangalie Barcelona ile inayofundishwa na Xavi Hernandez yuko ndani, Pep Guardiola anaifundisha Barcelona. Unaikumbuka ile?
Ilikuwa haitegemei namba 9 hiyo.
Yap, walikuwa wenyewe wana dominate na mtu yoyote anakwenda kukuadhibu. Kwa hiyo ndo mpira wa kisasa, na mimi napenda Yanga wacheze hivi.
Sawa.
Na Simba sisi tulishacheza 2019 na 20 na 21 mpira kama tulikuwa tunaita biliani, ndo mpira huu ambao Yanga sasa wanaucheza.
Sawa, jina lako nani bwana?
Mimi naitwa Samuel brother.
Bwana, wanaweza kusema wewe sio shabiki wa Simba wewe.
Mimi ni shabiki ya Simba. Huyu brother nafikiri ananifahamu. Wote hapa mashabiki wananifahamu. Hakuna mechi ya Yanga ambayo anacheza mimi nikakosa, timu ya taifa nikakosa, timu yangu nikakosa. Labda tu itokee dharura. Mimi ni shabiki wa Simba lia lia. Brother, ipo siku tutakuja kuonana maeneo.
Bwana, shukrani na nikutakia usiku mwema.
Asante sana brother.
Asante sana.
Poa poa.